Okay. Hii ni MB Channel. Okay. Leo tutakuwa na video fupi sana kabisa ambayo tutakuwa tunamalizia sasa video zetu za kuhusu sickling test. Sasa hizi tutafanya observation, lakini before proceeding ningependa kuwaambia kitu kimoja kwa sababu wanajua biashara ni matangazo. MB Channel pia tuna vitu mbalimbali, tunatunga vitabu mbalimbali, tuna kitabu hicho ambayo English and Swahili version, lakini tuna kitabu hicho kinaitwa The Book of True Democracy, lakini pia tuna mifumo mbalimbali ambayo inaweza ikakusaidia kuorganize your data kama hizo hapo za kupanga ratiba. Okay, inakuwa hivi, inatoa kabisa ripoti za PDF. Okay, nafikiri nikifanya hivyo utaweza kuelewa zaidi. Yes, like this kama unavyoona hiyo, lakini tuna mifumo mingine mbalimbali. Let's go to check them. Okay, ipo huku chini kabisa. Ni mingi kama unavyoona, huu ni mfumo wa kupanga ratiba home. Okay, let me flip kidogo hivi ili uweze kuiona vizuri na niikuze. So kuna mfumo huo wa kifamilia, okay, unaenda mpaka hapo, na hii ndiyo front page yake, nasema window, okay. Lakini pia kuna hii ya MB Shop System ambayo inakuwa hivi, ambayo inaenda mpaka hapa. Ya, ukitaka kujua kwa undani angalia video za namna ya kutumia mifumo hii, inapatikana hapa hapa kwenye MB Channel, lakini kwenye playlist ya MB System. So as you can see kuna mifumo mbalimbali. Wewe unaweza kuwa ni mwalimu, unaweza kuwa ni mwanafunzi wa chuo wa sekondari, lakini unapenda kuorganize your things. Mifumo hii iko offline kabisa, wala sio bei kubwa. Angalia link kwenye description below, itakupeleka mifumo hapo inapopatikana. Ni bei rahisi sana. Huu ni mfumo wa MB Lecturer System ambao mwanafunzi wa chuo au lecturer anaweza akatumia kuorganize masomo yake na matokeo yake akaangalia. Lakini pia tuna mifumo mbalimbali kwa kuweza kuendana na kila shughuli ya kiofisi ambayo unayoifanya. Tuna mifumo ya kiafya, okay, like that, like this. Okay, tuna mfumo wa kwa manage to accessories, okay. Tuna mfumo huo kama unavyoona, lakini pia tuna mfumo kwa makatibu wote, hata kama sio katibu, mfumo huu wa vikao utakusaidia kuweza kusajili wajumbe wako na kulani vikao vyako vizuri kabisa. Na hapa ni database kwa ajili ya watunza store wote kwa aina zote za store, ambayo inaweza ikaendana pia na accessories, lakini hii ni full kwa ajili ya kuangalia more details. Na hii ndio main window, inakuwa hivi na ripoti zote. Of course this is the one which inanisaidia mimi kufanya mambo hayo. Lakini kama mnakumbuka tuliweza kuonyesha MB Shadow System ambayo ndio hii window yake ya report, lakini pia hii ndio main yake, one of the window ambayo unaweza kukusaidia wewe kutunga timetable. Hii ni timetable ambayo inakuwa ni timetable with some annotation, with some information, sio tu timetable ya kuangalia ni kipi unafanya, nani anafanya, pamoja na kitu gani unafanya. Okay, timetable with summary. Okay, so this is MB system. Nafikiri bila kuchelewa turudi sasa tukaangalie mifumo yetu, tukaangalie na sorry, sio mifumo, twende tukaangalie kipindi chetu cha sasa ambacho tunasoma sasa sickling yetu. Lakini pia kama mnavyoona tuna vitabu hivyo. Okay, hicho kitabu nilikuwa sijawaonyesha vizuri, lakini pia tuna hicho ambacho ndo this is back page, this is front page. So kama mnavyoona na unavyokuwa umeanza kuprepare slide zako kwa ajili ya sickling, utakuwa na vitu kama hivi. Okay, tuna preparation ambayo ni A, B, C na D. Hii A ina 1/1, maana yake tunaweka drop moja ya damu na drop moja ya sodium metabisulfite, maana yake ni equal volume. So unapoweka equal volume inakuwa hivi. Ukija B hapa, maana yake umeshaanza kufanya dilution.
Kwa ukifanya dilution inakuwa ni moja, labda one drop of blood to 1000 drops of, or 1000 microliter, not drops, 1000 microliter of sodium metabisulfite. Na ukienda C manake kuna drop moja unatoa kwenye hii solution ya B unaweka kwenye hii tube ya 1 ml of sodium metabisulfite, na huku maana yake unaweka labda kwenye 1000, hapa ni 2 drops, huku ni 1 drop. Kwa unaweza ukaweka range ya kutoka kwenye B unaweza ukachukua drop moja mpaka 5. Pia hiyo tunaweza tukaona, tutaona zitakavyoonekana. So baada ya maelezo hayo tukaangalie sasa namna zinavyoonekana. So hivi ndio solution zetu tumevyoziandaa, na hizi sio glass slide, hizi ni cover glass ambazo ni double cover glass. Kwa saizi leo tutaangalia pia namna double cover glass tutakavyoweza kuziandaa na namna tutakavyoweka paste yetu. Okay. So hapa nafikiri tumeondoa heat kabisa, heat. Yeah, the last video nilisema tuiondoe heat kabisa kwenye our preparation, but kuna vitu kama incubation. So tunaweza nikasema hatuiondoi kabisa, lakini tuna reduce kufikia temperature ya mwili. Kwa tunaweza tukaregulate temperature ya 37 point something huko. Okay? So it is like that. Na hizi ndio slide zetu kama mnavyoziona. Okay, ziko hivi, na hizi ndio dilution yetu kwamba tulichukua 5 drops kutoka kule kwenye tube ya B ambayo tulikuwa tumeshai dilute, tukaiweka, tukachukua 5 drops tukaziweka kwenye 1000 microliters za sodium metabisulfite tena, kwa tunazidi kuidilute. Ndio hizo, na nilikuwa nimeshaziprepare hapa, tunaangalia, lakini tutaona namna tutakavyokwenda kuziandaa. So iko namna hiyo kama unavyoona A, B, C and D. Huku A kuna equal volume na damu inaonekana kabisa kama vile huja dilute kabisa. Na niwaambie tu, niwaibie siri ni kwamba hapa kwenye A seli zitaonekana zimebanana sana kuliko huku kwenye B, C, D na kuendelea. So na pia ninashauri tutumie kati ya hizi dilution. Dilution zote kuanzia kwenye B mpaka D zinaweza kufanya vizuri kwa sababu seli zinakuwa zimeachana vizuri. So nitawaelekeza pia hapa, ukiona kitu kama hichi kwenye microscope yako, maana yake hapa imetokea agglutination, lakini pia imetokea hemolysis. Okay? Na hii nimeiweka tu ili watu muweze kujua. Ukiweka kwenye sickling test kuna solution mbili unaweza kutumia. Unaweza ukatumia sodium metabisulfite, lakini pia unaweza ukikosa sodium metabisulfite unaweza ukatumia normal saline. So ukijisahau maybe ukaweka labda distilled water au ukachukua distilled water, maanake water ina hemolyze cells. Kitakachotokea ndio hichi hapa. Okay? So hizo ndo cell, hizo ndo cell ya hizi ni preparation. Okay, na hii ni double slit kama unavyoiona hapo, iko vizuri kabisa, iko vizuri kama hivyo, lakini damu imekuwa nyingi. Okay, na hapa ina maana ni 5 drops, hapa ni 3 drops, hapa ni 2 drops, hapa tumeweka 1 drop au immense. Hatujachukua equal volume kama kule mwanzo. Hapa tulichokifanya hapa manake tumeweka drop mbili ya sodium metabisulfite kwenye slide and then tukachukua kama tuna pipette blood yetu, alafu tukarudisha blood yote tukairudisha. Sasa zile zinazobaki ndo tuna touch kwenye ile sodium metabisulfite ambayo tumeiweka kwenye glass slide. Kwa ni sawa na dilution but unakuwa umetouch. Tutaona pia unaweza pia ukaangalia video iliyopita pia inaonyesha mambo hayo. So this is 1 over 1, okay, iko volume ambayo iko hivi pia. Haya tumeshayaongea, nafikiri twende tukaone. Angalia hapa damu imekolea sana kuliko hapa, maanake dilution tumeshaanza kufanya dilution. Okay, yeah. This one ni kitu ambacho nakiita Unaziona hizo drops, maanake hizo ndizo ninazoziita slide drops. Okay? Kama tulivyopata kuona katika video zilizopita. Kama hujawahi kuona, hujaona, ndo unaanza kuangalia, basi kuna video nyingi zinaanzia video ya kwanza, na hii ni video almost ya 4, lakini kuna video ya mwisho pia itafuata. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe kama uko interested na video kama hizi za kisayansi. So hizi ndio solution zetu tumeziprepare, na hapa ndipo tunapoanza sasa kuona namna ya microscope yetu inavyoonyesha. Kama mnavyoona hapa, hizi ni seli lakini ni nyingi ambazo zimetokea pale kwenye one by one dilution. So sometimes zinakuwa nyingi, unaweza zikasababisha agglutination. Ukienda hivi kidogo, manake tunakuwa na hii, this is times 40 and this is times 40. Kwa hapa hazija agglutinate, lakini ziko very very close, na zingine unaona zimekuwa deformed, but percentage of deformation ni nyingi hapa. Okay? Hapa. So ukija kwenye hii field inayofuata, hii ni times 10. So niliweka tu ili kuwaonyesha, lakini hii ni times 10, ndio maana zinaonekana very small, na don't worry. So this is times 40. Kwa ukikuza hapa, ukikuza ndio zinakuja zinaonekana hivi. Okay? Ziko zinaonekana, but I don't recommend this. Okay? Kama mnavyoona hapa, ukitoka hapa manake hizi ni one of the slides ambazo tayari nimeshaanza kuzifanyia dilution. Hii ndio ile dilution ya one drop of blood unaoweka kwenye sodium metabisulfite 1000 microliter au 1 ml. Okay? Ukiangalia kwenye microscope utaona seli ziko hivi. Sasa hii ni sample ambayo ilikuwa imeshakaa muda mrefu kidogo, ndio maana unaona cells kama vile ni ndogo sana. Unajua seli ikikaa kwenye solution inakuwa tofauti na vile ambavyo umeitoa kwenye mwili, kwa sababu inakuwa ina copy with the environment. Okay, kwa unavyozidi kuiwekea dilution inakuwa hivi. Kwa inakuwa hivi, itakuwa hivi zinavyoonekana. Umeziona hapa, manake tumeshaanza kuzifanyia dilution. Zingine zinakuwa kama zinataka kuagglutinate, lakini nyingi pia utaziona vizuri kwa sababu zinaachana vizuri. Kadri tunavyoenda kufanya dilution, hii hapa sasa ni dilution ya almost one drop mpaka kwenye 5 drops kutoka kwenye ile dilution ya kwanza. Unaidilute tena, unaiongezea labda one drop, au unaweza kwenda mpaka 5 drops ukaziweka tena kwenye another 1 ml of sodium metabisulfite. Slide hizi zote ni negative. Tutaangalia pia slide za positive mbele, kwa angalia mpaka mwisho, na kama hauja subscribe please remember to subscribe. Unaona kama unavyoziona hivyo, zingine ni hizi ambazo tayari nishazi incubate kama unavyoziona. Hii michirizi michirizi ni cell ambayo inakuwa inatembea fulani hivi kwa sababu unakuwa umeitembeza. As you can see here below at the left corner, below at the right corner hapa, manake hii ni reflection ya cell ilipokuwa inatembea inaacha some artifacts. So hivi ndivyo ambavyo unaziona cell, okay? Seli ukizibananisha zinaonekana, but unakuwa haupo comfortable kufanya investigation yako. As you can see hapa zinaonekana kwa uzuri kabisa, hata ukizi incubate kwa kutumia water bath au hata uki-incubate at room temperature zinakuwa zinaonekana vizuri kabisa. Sipendi kutumia muda mrefu, lakini tutaenda haraka haraka. Okay, naamini unaona. Kama hauoni vizuri, unaweza pia ukani call au ukani SMS, WhatsApp, au unaweza ukanitumia ujumbe, nitakuforwardia hizi slide zinaonekana vizuri kabisa kama unavyoziona. Video itakayofuata ni video ya kuhusu je, tukiincubate badala ya kuweka kwenye cover glass au kwenye slide na kuapply petroleum jelly, je, tunaweza tukaincubate tu kwenye test tube na baadaye tukapata majibu yanayotakiwa?
Ya, tutafanya wote kwa pamoja. Hiyo ni research ambayo tutaifanya wote kwa pamoja na tutaangalia je, matokeo yatakuwaje, kwa sababu mimi mwenyewe sijui. Ni wazo ambalo limekuja, sababu unapokuwa unafanya utafiti lazima uchukue mawazo yote na uyafanyie utafiti. Kitakachokuja basi ni matokeo, tunaona je, kinawezekana au hakiwezekani. So hii manake ni dilution za mbali zaidi tumeenda kuweka, manake ni one drop kwenye 1 mil of sodium metabisulfite ambayo yenyewe inakuwa imefika kwenye 1000 microliter. Kwa hiyo ndio inaonekana hivyo, ukiona seli zinakuwa mbalimbali kabisa, ambazo zinakuwa kama hivi, na hizi nimeshazi incubate ndio zinakuja zinaonekana hivi. Okay, bado ziko na uniformity, hazija agglutinate, lakini zimepungua size. Okay, and this is the nature of a normal cell, kwa sababu ukiweka inapungua ukubwa. This is also another sample ambayo tumeifanyia hicho. Okay, but sample zinatofautiana na pia kuna mambo mengi kutokea kwenye phlebotomy mpaka namna ya preparation. Unajua watu wako tofauti na seli ziko tofauti, so sample haziwezi kufanana zote. As you can see kuna some shapes, but nitawaonyesha sample ambayo imeonekana vizuri kabisa. Kama mnavyoona, lengo la video hii tu ni kukuonesha observation. So if umeikubali, unaweza ukaweka thumbs up au ukaweka dole, kwa maana kwamba ya ziko vizuri, zinaonekana vizuri. Process na maybe experiment yetu labda imefanya kile ambacho tulichokuwa tunakitarajia. Okay, imekuwa tofauti sana na ile ambayo haujaifanyia dilution. Kwa hiyo tuna some shapes tunaziona. Okay, kama mnavyoona hii ni ile ya mwanzo kabisa tushaiona. Hizi hapa zote za mwanzo kabisa, hapa ndiyo tunaiona vizuri kabisa. Kama mnavyoona seli zinaonekana vizuri, asilimia kubwa ya seli zote zinaonekana vizuri. Kwa hii sasa, unapokuwa una prepare utaenda kuiangalia kabla hauja incubate, na ukienda kuincubate ukishaweka petroleum jelly unaenda tena pia kuiangalia kwenye microscope, na ukiona iko vizuri ndiyo una incubate sasa. So hizo ndo zilikuwa negative, okay. Na this is one of the facts ambayo ni field ambayo nili capture, inakuwa ina some shapes. Sasa baada ya kuangalia hapo, twende sasa tukaangalie slide ambazo ni positive kabisa. So kabla ya hapo, maana yake hii slide au glass slide ya katikati ambayo ina cover glass juu yake na iko nyekundu sana, maana yake hii ni equal volume. Okay, lakini hii ya juu ni ile nimetouch, nimeweka sodium metabisulfite drop labda mbili au moja kwenye glass slide, and then nikachukua Pasteur pipette nikagusisha kwenye sample yangu, wala sibinyi wala sifanyaje, alafu naitoa yote, alafu tena nakuja na I touch kwenye glass slide, alafu naweka cover glass. Hivyo ndivyo inavyoonekana. Lakini chini hapa ni 1D over 50, maana yake ni 1 over 50 dilution ambayo ni sawa sawa, tuli recommend tuchukue 20 microliter za sample, kwa ni 20 over 1000 microliter, ambayo dilution yake hiyo ni sawasawa na moja chini ya 50. Nafikiri tumeshaangalia video za kufanya dilution ambayo ni dilution by parts kama mnakumbuka, na kama haujaangalia video hizo basi nenda kaangalie video hizo, utaziona vizuri. So nafikiri baada ya hapo twende tukaangalie slide ambazo sasa tumeziincubate na ni positive, ambazo zipo karibu karibu na zile ambazo ziko mbalimbali, namna zinavyoonekana. Okay. So before that, kama mnakumbuka pia tulisema biashara ni matangazo. So this is Mr. A Nyoni and this is MB System. Tunatangaza, usisahau kusubscribe na pia usisahau kufuatilia mifumo yetu, ni mizuri na itakusaidia sana sana. So tukaangalie a slide, ngoja nikuze kidogo like that. Kama mnavyoona sample hii ilikuwa ina seli ambazo zimekaribia ku agglutinate, lakini kama mmegundua kuna kitu kimoja, seli hizi ni kubwa, lakini pia zina some sickle cells na abnormal shapes of cells. Okay, zinakuwa half moons, zinakuwa zimechongoa Manake hii sample hii ni positive moja kwa moja. Lakini kwa zile kule ambazo tulikuwa tunaziona nyingi, tulikuwa tunaziona zimepungua size. Kwa zile zinakuwa mara nyingi ni negative, lakini lazima sample ni tofauti na watu ni tofauti. Okay, kwa unapokuwa umeitoa kwenye kipimo, zingine zinaweza zikaonyesha teardrops ndo nyingi, lakini nyingine zinaweza zikaja kabisa sickle shapes au nyingine zinakuwa zimechongwa chongwa. So hapa kama unavyoona hii ni dilution ya 1 over 1000 ambayo ni ile ya A, tuseme ya B. Okay, inakuwa ni one drop of blood unaiweka kwenye 1 ml of sodium metabisulfite, alafu ndo unakuja unaiona kwenye microscope kwa kuiweka kwenye glass slide na unaweka cover glass. So hizo ndo hiyo dilution. Hii ni dilution ya kuanzia pale kwenye B kwenda mbele zaidi, kwa maana kwamba unachukua drop nyingine moja kutoka kwenye ile ambayo umeshai dilute, sasa unaweka kwenye another 1 ml, kwa cells zinazidi kuwa mbali. Lakini kama mnavyoona mimi I think this is very comfortable and very clear. Cells hizo hapo zinaonekana, labda ni nyie tu. Kama unapata shida, unapata changamoto, unaweza ukaniambia pia. So hapa ni pale ambapo tunakuwa bado hatuja dilute. Kwa wakati mwingine unaweza kusema hii is it sickle cell au vipi, zinakuwa me I don't feel comfortable watching things they are not organized, they don't give space, okay, like this zinaonekana but ziko very close sometimes, and this is a bit iko nimeweka na ni sodium metabisulfite nyingi kidogo kuliko blood, lakini kama ukiweka blood maana zinakuwa zaidi ya hapo. And here kuna some samples ambazo kidogo zinakuwa ziko sio straight. Okay, shida ya sickle cell ile ambayo iko straight kidogo inaweza kazi ku investigate, lakini ile ambayo ni carrier, sorry, carrier, lakini ile ambayo inakuwa ni complete sickle cell zinakuwa hivi, unaweza ukaziona, lakini pia zinakuwa zimebanana sana. So these ones ni vizuri pia tukaziachanisha. Ukiziachanisha maana yake hata namna ya kuziona zinakuwa ni very comfortable. So this is the original slide ambayo inakuwa ni ya sample ya sickling positive, na hivi ndivyo inavyoonekana. Basi mimi nafikiri niwashukuruni sana kwa kuangalia na kwa kuweza kujifunza. Kama umejifunza kitu, okay, God bless you, na kama hujaelewa basi unaweza ukaangalia video hii tena na tena. Please don't forget to subscribe, na usisahau pia kupitia website yetu itakupeleka sehemu nzuri ambayo unaweza kuangalia mifumo, unaweza kuangalia vitabu. Kama we ni mpenzi wa vitabu, utaweza kuona vitabu mbalimbali na unaweza pia kusoma, lakini pia ukipendezwa unaweza ukashare ili basi mwenzako aweze kuweza kuangalia. So thank you very much and God bless you. Tuonane wakati mwingine. Bye bye.